Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana Charles yeye ameshinda mapambano 30, amepoteza mapambano 22 akiwa hana sare hata moja, wakati wa kibindoni akiwa amejikusanyia raundi 263 mpaka hivi sasa. Kwenye rekodi ukiangalia michezo mitatu nyuma, ni bondia ambaye mwaka 2021 mpaka mwaka huu 2023 ameweza kupanda ulingoni katika michezo mitatu pekee. Pambano la kwanza mwaka 2021 alipanda ulingoni dhidi ya Alpheus Shilongo, pambano ambalo lilifanyika pale Kongo, na pambano hili aliweza kupoteza kwenye point, pambano ambalo lilienda raundi 8. Lakini mwaka 2021 pia alipata nafasi ya mchezo wa pili ambapo alipanda ulingoni, ilikuwa mwezi wa 10. Ukiachana na hii pambano la mwezi wa pili, alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Simeon Chete, pambano ambalo pia alipigana katika ardhi ya nyumbani kwao, na pambano hili aliweza kupoteza kwa technical knockout raundi ya 11 kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 12. Na pambano lake la tatu mwaka 2022 alipanda ulingoni kwenye pambano moja pekee ambapo alipanda ulingoni dhidi ya bondia Alec Mwenda, pambano ambalo hili aliweza kushinda kwa point kwenye pambano ambalo lilienda raundi 12. Tukirudi kwa Karim Mandonga Mtukazi, yeye rekodi kwa hivi sasa zinambeba, tukirudi michezo mitatu nyuma, na kwenye hii rekodi ambayo nakupa, Karim Mandonga Mtukazi ameweza kufunga michezo mitatu kwenye mwaka huu 2023. Kwa ni bondia ambaye amepanda ulingoni mara nyingi zaidi ya sasa ukilinganisha kuanzia mwaka 2021 mpaka mwaka huu 2023. Pambano lake la kwanza mwaka 2023 ilikuwa Januari 14 ambapo alikutana na Daniel Wanyonyi. Pambano hili lilichezwa pale Kenya na akapata nafasi ya ushindi. Pambano lake la pili 2023 ilikuwa mwezi wa pili, alipata nafasi kupanda ulingoni, ilikuwa tarehe 25 dhidi ya Ali Bosnia, pambano ambalo lilifanyika YMCA Hall pale Moshi, na pambano hili aliweza kushinda kwa technical knockout raundi ya pili kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 6. Lakini akarudi tena nchini Kenya dhidi ya Kenneth Lukiamus, pambano ambalo lilipigwa nchini Kenya, Lukiamus kutoka pale Uganda, na hili pambano pia aliweza kushinda kwa point kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 8. Kwa hiyo sasa Karim Mandonga Mtukazi kwenye rekodi hii ya ushindi na sherehe kubwa ambayo anaendelea kuifurahia, anakuja kukutana na Malawi ambaye kwenye mapigano wana utofauti mkubwa, lakini kuna ratio ya ushindi. Karim Mandonga Mtukazi mpaka hivi sasa ameweza kushinda mapambano 7, amepoteza matatu na ametoa sare pambano moja, na hii rekodi kwa mujibu wa mtandao wa BoxRec. Mandonga kwa mujibu wa rekodi ameanza kariera yake ya boxing kwa ngumi za kulipwa mwaka 2015 ambapo alipata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye pambano moja. Wakati huo alikuwa anacheza pale Mbeya. Pambano hili aliweza kupoteza kwa kupigwa KO raundi ya 3 kwenye pambano ambalo alipangwa kupigwa raundi 4, na bondia ambaye alimpiga KO alikuwa anafahamika kwa jina la Benki Mwakalebela. Mwaka 2016 hakupanda ulingoni, 2017 hakupanda ulingoni, akarudi ulingoni mwaka 2018. Hapa alipata nafasi ya kupanda ulingoni Morogoro pale Terminal Pub, ambapo pia aliweza kupoteza kwa KO raundi ya 3 kwenye raundi 6, na hii KO alimchapa Juma Misumali. Baada ya 2018 kupoteza, 2019 kupanda ulingoni, 2020 pia hakupanda ulingoni, 2021 akarudi ulingoni, ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 8 ambapo alipanda ulingoni dhidi ya bondia Omar Mgoha. Pambano hili lilipigwa F2 Florida Hall pale Msamvu Morogoro. Pambano hili aliweza kushinda kwa ushindi wa point kwenye raundi 4. Baada ya hapo pambano lake la pili mwaka 2021 alipanda ulingoni, ilikuwa mwezi wa 12 ambapo alikutana na Mohamed Mkude. Pambano hili lilipigwa pale Mango Park Garden Morogoro. Pambano hili pia aliweza kupata ushindi wa point kwenye raundi 4. Baada ya 2021 mwaka 2022 ndipo ambapo alirudi kwa kasi. Alipata nafasi ya kupanda ulingoni katika mapambano manne. Pambano la kwanza alipata nafasi mwezi wa 3 2022 dhidi ya Christopher Magambo. Pambano hili alipoteza kwa kupigwa KO raundi ya kwanza kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 6 pale pale Tanzanite Hall Morogoro. Na hii ndio pambano ambalo Karim Mandonga Mtukazi alianza kuonekana kwamba ni mwanamasumbwi, kwa sababu baada ya kupigwa raundi ya kwanza ilikuwa ni stori kubwa sana kwenye upande wa masumbwi, Na hili ndio ambalo lilimpeleka mjini. Baada ya hapo akarudi ulingoni 2022 hiyo, baada ya mwezi wa tatu mwezi wa tisa akapata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Salim Abed. Pambano hili lilipigwa na Ngwanda Sijaona, na hili pambano liliweza halikuwa na mshindi kwa sababu matokeo yake yalifutwa. Pambano la tatu 2022 alipanda tarehe 25 mwezi wa 11 dhidi ya Saidi Mberwa. Pambano hili lilipigwa Jamhuri Stadium Morogoro. Pambano hili sasa alishinda kwa ushindi wa technical knockout raundi ya 6. Baada ya hapo akafunga mwaka 2022, ilikuwa Desemba 26 dhidi ya Alibaba Talimo, pambano ambalo lilifanyika Lake Nyasa Hall pale Arusha. Pambano hili alipata nafasi ya ushindi wa point. Akarudi 2023 akapanda nchini Kenya dhidi ya Daniel Wanyonyi, alishinda pambano hili. Akarudi nchini Tanzania akacheza dhidi ya Al Bosnia pale Moshi, akashinda kwa ushindi wa technical knockout raundi ya pili kwenye pambano ambalo lilipangwa raundi 6. Na pambano lake la mwisho lilikuwa dhidi ya bondia kutoka Uganda Kenneth Lukiamos, pambano ambalo lilipigwa pale Kenya Nairobi, na pambano hili aliweza kushinda kwa ushindi wa point kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa round 8, na hatimaye akatoa mkanda wa PST. Kwa hiyo Karim Mandonga anamiliki ubingwa wa PST. Wakati huo mpinzani wake licha ya kuwa na mapambano mengi hajabahatika kumiliki ubingwa wote mpaka hivi sasa. Kwenye umri wametofautiana kiasi chake. Karim Mandonga mtukazi yeye kwa sasa ni bondia ambaye ana umri wa miaka 43, wakati huo mpinzani wake akiwa na umri wa miaka 36. Karim Mandonga anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 11 nchini Tanzania kwenye division ya Crucial, wakati huo mpinzani wake akiwa anashika nafasi ya kwanza kwenye division ya Middle pale Malawi kati ya mabondia watatu. Wote wanapiga style ya Orthodox, lakini rekodi zao nina utofauti kama huo. Je, kwa upande wako wewe ukitazama hizi rekodi, idadi ya mapambano, round, umri na mataifa ambayo mabondia hawa wameweza kucheza mabondia mbalimbali, lakini pia tukienda kwenye upande wa mataji, Karim Mandonga mtukazi unampa nafasi gani kwenye hili pambano? Je, atashinda au huyu Malawi anaweza akaibuka na ushindi katikati ya mji wa Tanzania? Nazungumzia makao makuu pale Dodoma.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.